Tuguzie kama uko hapa, kuna kamrembo kako hapa Australia. Juu najua ukweli ni saa ingine watu kupatanga mtu
Uko na mrembo wako Australia?
Kupata, kama uko na kamrembo umekuwa ukiangalia
Oh.
Australia na mnaweza saidiana aje? Hiyo process ni ngumu. Tuseme kuna mtu yani
Wow. Kitu ya kwanza nitaka nijue, sisi wasichana wa Australia tunapenda watu wako huku juu kutoa mtu Kenya ni pesa mingi sana. Imetosha ujenge wazazi nyumba kama hawana nyumba. So hiyo ni disclaimer. Like bringing someone here is very expensive. Eh? Nitoe mtu Kenya, nikuje nimfunze kuendesha gari, nikuje nimtafutie hizi macertificate zote aanze kufanya kazi, nikuje nianze kumfunza kuongea English. Ni noma. So kidogo ukipata mtu mwenye kabisa anaweza kukutaka kukusaidia, we bado uko Kenya, respect that person. Mimi ni mtu, na mimi msinichukie, mimi ni mtu mwenye nasemanga mtu akikuleta ng'ambo usiaimruka. Kwanza nchi kama hiyo yenye tu ndege peke yake ni 300,000. Imagine hiyo sacrifice ametoa, amekuleta. So ni heri tu baki hapo Kenya ukiomba Mungu akupatia good destiny helper like he did to me, but ufike than ukuje uenjoy msee wenyewe ufanye hapa agonge gari huko akufe after ametumia pesa yote. But that happens anyway. Sisi ni nani? Ukipata ka mtu umeona anataka kulete huku, kitu ya kwanza ujue kujitoanisha na mtu mwenye mumeoana huku si rahisi, kwa sababu you will either need to go back home or you look for your own visa. So usidhani tu utafika Australia umwambie okay bye bye sweetheart. It doesn't go like that. Kwanza itakuja, itabidi hapa ukuje, utapigwa na shida, itabidi ukuwe humble kwa huyu mtu juu huku maisha ni ngumu, hata uone ni mzuri, utastukia tu umempenda. Maisha itakulazimisha umumpende, kiburi itakuja huko mbele. But in case you have someone, to be honest, like in case you have someone or you know someone anataka kusaidia ukuje huku, one thing, just know that this is a sacrifice, because kuna warembo, ona, nione hivi, kuna warembo pia huku na amejitolea kuja akulete. So we comply, ukifika huku kuja fanya kazi. Fanya kazi, kama mliamua muinvest pamoja, muinvest tu. Usikuje uanze kutaka wazungu. Saa zingine unataka hawa wazungu, unawakimbisha hivi, ukiwafikia hivi wanaenda chwa, wanakuacha na eh? Settle tu nao Mwafrika. Usikae ati kama venye mimi nilikuwa nawaambia, that was then. Ati nilikuwa nasema tu lazima mzungu, lazima nini. Ukipata mtu ni mzuri, kama ni mzungu, kama ni mweusi, kama ni nini, appreciate na ushukuru Mungu sana. Relationship in majuu, huku kuna apps mingi sana. Nikiswipe tu hivi ninapata mtu dakika 5. Ni wengi na watajileta na gari. So in case you get someone, respect that person, appreciate and thank God for this person. Kuja huku, jistrategize, kuja jibuild. Usianze tena kutaka relationships zingine. Mimi mwenyewe personally, I've never been into any more than one relationship in majuu. Sijui hiyo mambo. As much as sipendi kuongelea mambo ya relationship, but najuanga hii ni kitu inaweza angusha msee sana. Juu mkikosana na mtu na mume build things, unaanza zero. Like you have to start. Kama mko na watoto, kila kitu ina shake. Huku hauambii mtu kanyaga tu na anaenda. There's a system. Mbona unakaa Kenyan American unafikiria?
Na ni comments ndio naona zikiingia.
Oh. Huku si penye unasema tu ati wewe leo funga enda, you don't do that. We respect humanity, we have human rights. There are things you cannot do. Huwezi piga bibi pia. Ukiwa unaleta msichana hapa mwenye unadhani hautaweza kumkeep up na wazimu wake, you cannot beat that person. Utafungwa na atapewa protection visa. Pia unaweza fika hapa uone utaanza kuharass mwanaume wako, utakuja utatolewa, mwanaume ataprotectiwa. They protect everyone, but ukweli wasichana wanaprotectiwa sana. So wewe mwanaume sasa unaleta msichana kutoka Kenya, think twice. Hiyo ndio Kenya inaweza sema.
Usipigwe character development haki juu.
Pesa ipotee, serikali ikufukuze kwa nyumba yako, ikuambie usionekane within 5 kilometer of this house. Yeah, these things
Lakini by the way, unajua kusema ukweli, kitambo watu walikuwa wanaletana sana. Lakini Ile level ya character develop, unaona ni kama wale watu wamekuja mbele yako ndio wamekuharibia, kwa sababu wanakuja alafu wanafanya madharau ile, unajua ile madharau by the way na kwanza Australia mtu amespend hiyo pesa yote yake. Unaona hiyo ndege by the way niliconvert ni karibu 500,000.
Yeah, it is very
Yaani, ndege tu, alafu na process ya alafu mtu kimutu tu ukilete kikuje kikuninie. Ai, ai, ai. Unaharibia hao watu wengine wote by the way. Alafu unajua ubaya ni nini? Unafikiria ati oh, mi nitakuja nifike hapa nijitoe. Unadhani ati si ni ile mtu anadhani ati ile side ingine ako kanyasi kana kako sawa sana.
The greener is greener. It will greener you, my dear.
Woi, ndio unakuta pale ni sewage imejaa pale.
Homeless, you'll be homeless in this country.
Yeah, na hiyo ndio time, yeah. Our destiny connectors by the way, kama destiny connector wako ni mtu ni mbeibezi wako ama ni kamumama kako kamubaba kako.
Baby.
Na shikilia bana, huyu ni mtu amekutoa kwa nini bana, amekutoa kwa poverty. Shikilia hapo, you never know, you never know, you never know bana. You never know.
Mapenzi huundwa.
Yeah.
That is what I know.
Utagrow.
Mapenzi, love is built.
Hey, unajua watu hawajui story ya majuu haki. Unakuja, no, mimi huambiaga watu by the way, ukiwa na kamutu ukikuja majuu na uko na kamutu mko nako mahali huko Kenya, Tanzania, Rwanda, Congo, wherever. Usiwache huyo mtu tafadhali, usimwache ukidhani ati utakuja hapa kupata ati sijui akina Alejandro wanakungoja.
Very true. Why?
My friend, my guy, mimi ukajua haki, kusema ukweli by the way, zile ma message zingine napatanga ni watu wako na pesa, wamejiunda, wako na kila kitu, lakini hawana mtu.
Utapata kina Alejandro Kitai wakupige.
Hawana mtu. Juu kupata mtu hapa majuu ni ngumu saa ingine. Hiyo utaswipe hivyo au nao ni saa ingine hit and run, lakini kupata ati mtu mtasettle na yeye inakuwa ngumu.
Yeah. Yeah, hiyo ni ngumu. Ama ati mtu akuzalie, mkumbuke huko abortion legal, huku kutoa mimba it's called terminating unwanted or unprepared pregnancy.
Yeah.
So huwezi sema ati nimekapiga ball katanyamaza, utanyamazishwa wewe. So ukipata msee mwenye anakam genuine, just give it a try.
Shikilia bwana, shikilia. Mapenzi itakuja.
Fikiria
Mapenzi itakuja.
usiseme ni mfupi kukushinda ati sipendi huyu jamaa nikivaa high heels namuona hivi chini.
Yeah.
Hapana, hapana, hapana.
Yeah. Lilia, lilia kwa Range Rover my friend.
But hey, Kenyan American, I think you are one of a vibe person. You really have very good attributes for life. Eh?
Pia wewe ni mtu wa nguvu.
Hawa sidhani unawachocha lakini I wish wajua unawaambia ukweli.
Eh? Unajua watu, mimi nawaambia ukweli by the way. Unajua watu saa ingine wanasemaga ati stories za jaba, lakini ni ukweli. Ukweli. Mimi najua ukweli kwa sababu najua hizo ma DM nazipatanga sana. Niambia haki, niko na kila kitu, sina mtu. Nitafutie mtu. Na si kwanza wanaume bana, mimi nashangaa. Mademu wamejaa hivi, wako hapa majuu, wako very successful. Lakini inakuwa sasa ni ngumu kupata mwanaume reliable.
Wanaume ni wakora pia, mademu ni wakora. Unajua huku pia mademu anaweza kuona wewe kwako unakaa vizuri, anakuchomoa kwa bibi yako. Yani you just need to also have discipline ya maisha.
Ya maisha. Yeah.
Ujue tu from the word go, ujue ni nini unataka. Na mjue kuna kaswende huku. Si mumesikia wapimi kaswende huku?
Hawapimi. Yeah.
Eh?
Guy, kwanza hawa watu wanakuja hapa wanadhani ati umekuja America, ati sijui umekuja umeenda Australia, ati unakuwa law abiding citizen my friend.
You need to
Utashtuka, utashtuka sana. Kuna wengine watapata hiyo joke next year, lakini ni sawa pia. Kulikuwa na some questions hapa hivi wase walikuwa
Okay, tumalize basi question. Nataka niende watoto huku imefika 6 p.m. Inaelekea.
Haya, sawa sawa. Yeah. Na nilikuwa kuna ma questions zilikuwa za nini, especially story ya ma grade. Kuna mtu alikuwa ameuliza story ya ma grade juu ulisema nini di msalaba na di kutoa. Kama kuna shule.
By the way, kama mtu umepata hizo grades, let me say this here, if unajua umepata grade kama hizo, maybe umepata D, umepata C minor, una feel embarrassed with yourself, usiogope. Kama ulimaliza form 4, look for me. I will help you to apply for that school.
Napendaga sana because I have contracts with some colleges, some universities za chini. Pia niko nazo na zenye ziko juu. I'm not trying also to market myself. You can go out there, utafute agent, mwambie, "This is what I have, help me." Akikataa, jaribu mwingine.
Okay. Huyu jamaa alikuwa, huyu dem alikuwa anasema nini? Where do you recommend for caregiving school? Ulisema
Nilisema ya ukweli, unitafute tu, nite tu, I will tell you.
hii nini? Mfuate nini?
Juu sitaki kesho nisikie huku ninatrendishwa huko kwa nini za Kenya, jamani, ati yule msichana tena leo ametutaja. I just don't want that.
Ah, ametuninia. Yeah.
Eh?
Yeah. Yep. Nikiwa na 1 million na bank statement ya 3 M naweza pata bachelor's course huko?
Bachelor course na milioni 1, kwanza hapo tupewe 300,000 ya ndege, so uko na 700,000. Sweetie, itabidi 1 million unaweza fanya hivi at this point. Fungua sacco, jipee miezi 6, chukua loan times 3, hiyo pesa ukifika. Na unajua mimi najua maybe this is not what most of guys always think. Mi huambia mtu si lazima ukuje saa hii hii hii, unaweza jipea another one year ya kujipanga, sawa? Juu haina faida ufike Australia leo na una hata shilingi moja ya kulipa rent, ya kukula, ukuwe homeless, upate depression, uingie na mental health. Hiyo ni vitu big sana yenye si udiscuss huku. Unaweza jipea another time, useme saizi I have 1 million, what if I do something? Maybe you start doing like a course yenye itakuchukua one year, ukibuild hii 1 million ikuwe hata two, so that ikufikishe huku, ukuwe na pesa yenye utalipa rent, ukuwe na pesa yenye utafanya hata hizi trainings. Juu apart from caregiving certificate, there are some clearances unataka ukuwe nayo ndio ufanye kazi. Utahitaji police clearance ya huku. Kama unakuja kuwork in sector ya caregiving, you will need working with children check. Huku majuu huwezi work na watoto kama wajasema wewe hujai abuse watoto. Huwezi work na wazee kama wajasema wewe hujai abuse wazee. So lazima ukuwe na hizi checks, kama the way we have police inaitwanga nini Kenya? Police clearance inaitwanga aje?
PCC.
Kenya?
Good conduct.
Good conduct. So kuna good conduct ya watoto, ya wazee, ya vulnerable people, ya watu wa disability. Hizi zote unalipianga like 200, $150 kuapply. Waende wakuangalie kwa system, waone kama umewahi fanya anything enye umeabuse ama uka neglect these people. Sawa sawa. So that is when you will start working. Because when una apply lazima una submit hizo papers. So nitaku advise with 1 million, kwa ukweli hiyo ni pesa kidogo sana. Utafika hapa uteseke. Ni heri ujaribu izae, uone venye utafanya. Jipatie time. You already have a bank statement. Pia bank statement ya 3M, si kila shule inahitaji bank statement. Some schools don't even need bank statements. Jipatie tu time, hiyo milioni 1 iende juu kidogo.
Yeah. Alafu unaweza tumia nini, statement ya sacco, ama najua statement ya sacco ni AA kwa Canada na US. Australia unaweza tumia statement ya sacco ama ukope ikue kwa account yako?
Kama umekopa na iko kwa account yako, as long as inaonyesha iko kwa account na already iko kwa account, hiyo iko sawa. There is so much narrative about bank statement. I've helped people to apply for visas here bila bank statement, solid money. Mtu anakupatia like 500 bank statement, ananipatia bank, ananipatia inaitwanga nini hizi za shamba, title deed, ananipatia nini za gari, hata ninazisahau majina hizi nini za gari. Those are the things. Kuna mashule zinakubali hizo assets. Ukikuwa na, bora uko na pesa kiasi, na unaweza kuwa hata na 1M, wanachukua hiyo bank statement ya milioni 1, wanachukua maybe uko na kaeka mbili, wataenda wapim, sijui kuna venye wanaenda wana declare na lawyer anasema hii value ya hii shamba ni hii pesa. Umeelewa? So they can use assets in relation to what you have in the bank. Si lazima ikuwe yote, but si kila shule.
Wana nini? Okay.
Kuna shule haziitishi kabisa bank statement. Sawa sawa.
Ah, poa. Ati if someone has low grades precisely in KCSE, can he or she get admission in Australian colleges? I think umejibu hiyo ukasema yes.
Yes. But one thing people wanataka ni wajue, the only thing Australia don't want ni kukuwa na gaps. If you've not been doing anything for 2 years, for 3 years, hiyo itakuweka kwa noma. You at least need to account for every year.
Ah, The Parsley anasema, which courses are marketable in the Australian work industry?
Wow, wacha sasa nikwambie, huku hii nchi iko imebalansiwa sana. Huku watu wanafanya kazi, nataka ni create nini impression yenye watu huwa wa understand about majuu. Huku watu hufanya hizi kazi za mikono inalipa sana. Unaona watu wenye sisi tunasema ati, ah, huyu ni cleaner. You find this cleaner being paid like $40 an hour, $35 an hour. Unajua, unasikia social worker analipwa 40, huyu analipwa 35. The difference is just nothing. Hii nchi imebalance sana the way people earn. Sawa sawa. Kwa mambo ya what is marketable ni what can help you to stay in this country. Huku kuna kazi, hata sahi tukiapply kazi sahi, kesho ni Monday, sitakosa. Nikiapply 10 jobs sitakosa mbili yenye watakuwa wameni offer by tomorrow. Kuna so many, it's very easy to get jobs than it is to get rental houses. It is 1000 easier to get a job, 1000 times easier than kupata.
Pata kazi.
So mambo ya kukuwa marketable huku, we don't think that hiyo hakuna huku. This country has balance. Unaweza amua hata uamue uko unakata manyasi huko nje, unajua unafanya landscaping, una kama una cleania watu nyumba and you're earning so much.
Ah, poa poa. Kuna mtu alikuwa anauliza nani, Evan Maniac 254 alikuwa anasema, is diabetes a problem?
To be honest, wenye wanapima, si diabetes inapimwa kwa damu, si ndio? Ah, ngoja. Ukikuwa na diabetes I think ina increasing nini kwa mkojo au itapita.
No, inaweza nini? I think
Ukikuwa na diabetes ni sukari, ikipimwa mkojo huwa inaonyesha sijui ni okay, mi sikusoma biology but I'm trying just to understand with the little knowledge. Ukikuwa na diabetes, ukikuwa na sukari kwa mwili, mkojo huwa inakuwa na either concentrated nini, si ndio? So I think
Na pia lakini sana sana I think wanapima damu.
But kama inaweza onekana kwa mkojo, that is what I'm trying to say.
Oh.
Kama inaweza onekana kwa mkojo, then watafuatilia, they will know. Kama ni kitu inaweza onekana tu kwa mkojo, cause with courses zenye ufanyi za medical wanapimaga mkojo, but hizi zingine za medical lazima wapime mkojo na damu.
Aha, okay. Oh, huyu tumemninia ati what if the boy kama hako na pesa zake, so ule mtu huyo mtu unataka kuoe hana do?
Utakuwa na pesa huku. We all came with no money, but at some point sisi wote tuko na pesa. So usikue nini sana tumepata mtu mwenye ana pesa, and I get this a lot.
Kama na, yeah.
You need to build someone, get someone that you can build. Hata mtu mwenye ukiangalia hivi five back, miaka 5 back, you'll appreciate of what you guys have achieved. Kama ni mtu ako willing kukutoa penye uko akulete huku, amekuweka in opportunities. So usiangalie tu ati ana pesa, atakuwa amekusaidia big deal. So mnaweza kuja mwanze kujibuild juu watu wako wengi na pesa sasa wanasoma juu ya fee.
Yeah. Anderson Black anasema ati what if a university imeku exempt Kenya from the English test? Would it be a must to do the English test again?
Kenyan nini huwa hakuna nini waja to exempt kwa English, but some schools huwa ina, kama mi nikikuja huku si kufanya English, sometimes unapataga tu wanakuambia you don't need to provide English, but English inakuanga ni crucial time ya kuapply makaratasi, so just check, si kila saa utaitishwa English.
Sami yeye anataka patanisho. Nataka patanisho.
Wewe tu utafute mtu wako, hatupatanishi mtu hapa.
Yeah.
Dola na shillings haipatani.
Watupatanishe hapa. Mi nimewaambia tu haki, yeah, nimewaambia tu haki, especially my boy child. Mademu wanataka watu, sijui mko wapi, na nyinyi ndio mnateta hapa.
Dola na shillings, dola na shillings haipatani.
Eh?
Hata wewe invest in yourself. Eh? Eh? Msitake tu kupatanishwa kupatanishwa. It's a challenge. I think the best thing ni pia tu tukuwe tunafikiria the way we can do things better just by ourselves, si ndio? Ndio mtu asikulet down.
Yep. Hii ni nini? Ati ukikam na watu wao wanalipa fees kama international students.
Yeah, very expensive. I worked in a school.
Ni, eh,
It's about $10,000 per year kwa mtoto mmoja kwa public school.
Wow.
So I think even in my videos nime discourage watu sana kukuja na watoto huku. Hiyo ni shida utajiletea yenye hujaiona.
Watoi mazee, watoi ni do. Unajua mimi niko na watoi wengi than normal, so naelewa watoi ni pesa. Kulea watoto majuu ni ngori.
Ni noma sana. Na ni huwezi separability.
Yeah. So mimi nauliza ati Australia na US wapi kuna do? Kila kuna everywhere kuna pesa.
Inategemea na hard working yako.
Ina depend na ile nini unafanya, vile umejituma. Unaweza enda hata hiyo Australia, unaweza lala ukue homeless.
Ukikuja ulale huku. Kwanza huku unakuwaga homeless, you are 2 weeks away to being homeless. Huku we cannot afford to get headaches. Ukiumwa na kichwa unameza dawa iende katika jina la Yesu. Juu ukigonjeka huku wiki moja, wewe ni homeless. Kwanza una kambabes hapo mwenye anaweza kukulipia hizo bills yenyewe ni mgonjwa. Man, huku we don't afford to get those sicknesses that mgongo inaniuma siwezi inama. Utainama. Ati kichwa inanigonga sioni mbele, acha nilale lale. Utafungua macho ukidrive ukienda kazi. Sawa sawa?
I think tuna mtu auliza ati ama waende Canada na hii pesa yao ndogo, ati tukajikazalie huko.
Mtu unaangalia, unasemanga mtu anajikunaga pale anafikia.
Mali imefikiwa. Yep.
Unafanya hivi ufikii just, but pia mi husema not kila mtu ana flourish Australia. That is one thing you guys need to know. Unaweza jaribu place yenye utaweza as long as umetoka huko kwa hizi developed countries, all good.
Watu wanauliza kama kuna age limit. I think kishule ama kuna ulikuwa umemention something about nini PR na nini.
Wow. Hiyo tu niliwaambia 45 years,
Ni noma.
rudi tu mtaani, anza biashara. Hiyo wako very categorically.
So 45, ukiwa 45 nini?
Kuna very small 1% ya wewe kupata visa huku, itategemea na umefanya course gani. Ni noma sana.
So watu apply wakiwa wayoung. Okay. Huyo I think hii ni will someone mwenye amefanya diploma in supply chain management get a chance to upgrade to a degree?
Yeah.
Yeah. Oh, can someone get a job in fly dressing for fishing?
Hiyo mi sijui kweli gani. Wacha niwaambie wapenzi, I have done a video on how to get a job here in Australia. And I think next time tukirudi tukiongelea mambo ya kazi, nitawafunza pia, nitawafunza ndio mjue mtu ukiwa uko mtaani, like you need to apply for a job here in Australia. How do you apply? I know I've done that video, but I will be happy to come and explain again. Sawa sawa. So that msikue, juu tukianza kujibu maswali ya can I get this job, this job, everyone will now start wanting to know if they can get a job in their yeah.
Yeah. Asking, yeah. Na hiyo ni no, hiyo ni shida na education system yetu imetufundisha ati lazima unini kila mtu anaulizaga nimefanya hii naweza pata kazi hii, na majuu most of the time waga unaweza kuwa umesomea kitu moja na unafanya kazi ingine totally different. Kibeta anasema nini? Let's talk about snakes.
Ah, ndio hii hapa moja. Iko wapi? Ah, imetembea hivi imeenda sitting room. Ziko mingi sana. Usikuje huku kama unaogopa snakes.
Ziko umepatana nazo wewe?
Hey, I've ever seen a very big snake. I think hata hiyo siku niliingia live, mi karibu nikufe.
Yeah?
Kuna nyoka hizi hii Australia, you know we don't kill snake. Ukipata nyoka huwezi ua, ukiua unafungwa.
Oh.
Unalipa fine. We don't kill snakes.
Huko kwenye mwezi wa
You cannot. It's illegal. Ukipata kwa nyumba yako sahii nikisikia ndio hii hapa, nina call snake catchers.
Mi nimetoka, hata tumetoka fishing juzi na watoi wangu. Tumepatana na nyoka kama tatu hivyo hapa tu US. Lakini I think yeah, watoi wangu walishazizoea.
Ziko kila mahali.
Wako tu zile za
But huku hawezi ziona hivyo. Kuna watu wameishi huku hawajaiona snake for 10 years, hawajaiona. Juu huwa wana spray wasee huku kuko
Hizi mapesti kuziweka nje
pest control. Huwezi ziona.
Juu unajua za hapa hivi by the way zinatokanga kuota jua. So utazipata kajua kakitokea zinatokea zinaota jua.
Okay.
Yeah.
Wow.
Nyoka unajua by the way, unless ukuje ui confront nyoka itaota jua alafu irudi mahali tu, irudi mtaa.
Hey, but unajua huku pia watu people keep snake kama toys. Nilikuwa naambia wasee kitu ilifanya nikaacha kwenda church when I think 2 years ago me I used to go to church huko, niliacha.
Oh, yeah.
Walileta nyoka kwa kanisa. Ati wanashika, "This is a very beautiful creature created by God." Nilisema mimi simunioni hii kanisa tena. Hivyo ndio niliachana mambo ya kanisa. Mnaletaje nyoka kwa altar? Ni ngori sana.
We, no, ni nini by the way. Yeah, kuna watu wanakuambia, wazungu especially ndio wanapenda kuweka hizo pets, na zingine wanakuambiaga, "Unataka kukam ku house sit?" Kuna mmoja aliniambia hivyo, beshte yetu, ati anaenda mahali kama anaweza kam ni house sit nini yake. Hiyo ni kitambo nikiwa kampo. Ati ni house sit Tom. Nilikuwa nadhani Tom pengine ni umbwa ama paka yake. Kumbe Tom ni python ya yellow.
Kai.
So nilifika hapo akaniambia ati ananipatia ati ifeed mara ngapi na nini, unafaa kuitoa, unaitoa kwa cage nini ipige ma exercise. Nilimwambia, "My friend, yeah,
Thank you so much for
thank you so much for considering me for this honorable job, but I can't. I can't." Yeah. By the way, watu wa nyumbani wanaogopa nyoka sana. Wanaogopa nyoka sana.
Mimi naogopa nyoka. Mimi kwanza dudu manyoa na nyoka ichanganywa, mnioni. I fear those two things. A snake and a dudu manyoa.
Oh, ile kifofoe guy. Kwani
Wameshaanza kunipigia. Hii simu hii ndio bado iko na hiyo WhatsApp ya Kenya jamani. Mkianza kupiga sasa ni mapema. Sasa Owen, I think kweli tumalizie hapa because I need to drive 1 hour away.
Tuninia tumalizie. Yeah.
Niende nichukue watoi, imefika 6, kesho ni shule.
Yeah. Hata nimekuninia umeongeza 42 minutes extra za zile tulikuwa tumeongelelea. But hey, man, thank you so much. Asante sana kwa kuwa so willing kushare hii information. So nini, umetueducate sana. I hope hawa wasee pia wamenini, wamesikia. Lakini waambie wakitaka kukufind watakufind wapi?
Lioness Lizzy. So unaweza nitafuta TikTok, mimi nakwanga TikTok. Siku hizi nimereduce kidogo. Yeah, responsibility watu, alafu sahii ni ka winter huku baridi inatutandika. So yeah, but yeah, unaweza nipata on my WhatsApp. Ukiingia kwa YouTube yangu nimepin WhatsApp namba yangu hapo, ni namba ya Kenya. You can message me there. Napendanga sana nikiongeza watu kwa group because it becomes easier for me to address something. Niko na group iko na watu wengi sana. Inakuwa na 500, 500, 300, 3 hivyo. Nimekuwa nikiunda group all since. Sikuwa nimefocus sana kwa YouTube, but I'm also thinking of coming and doing this more because unajua ni vizuri kushare through YouTube kwa sababu ina get to so many people, ni recorded, someone can go there and listen.
Sure.
Alafu umeni challenge. I think this is the first time I've actually done a video nikiongea Kiswahili. Umejaribu, yani umetoa kilami kwa kilimi.
Tuongeleshe by the way before uende. Watu wanataka kusikiza accent ya Australia.
No, I don't have an accent. Kabisa sinaga accent.
Hauna kabisa, huwezi kosa. Tuongeleshe.
Inakujaga, inakuja. This is something ni inbuilt. Unasikia naongea na Walami. Inakuja mpaka najishangaa, wait, ni mimi, did I just say that?
Juu unajua ukiongea unaongeaga. Hauwezi nini, tupigie closing remarks na Kizungu. Juu unakuanga comfortable.
Hapana. Mimi jamani, sasa mmeanza gani? Unajua mimi really, unajua I went through one of your YouTube video nikasema Jesus, huyu mtu anaongea kabila gani? Mimi sielewi. Huyu mse anaongea Kabila ya kina nani, kina Monjoko, Monjoka. Sasa I was so stressed. I was thinking myself, mi sijui Sheng. Nilikuwa niko so stressed. Nilikuwa nasema aki kweli the Kenyan American akianza kuniongelesha Sheng mimi
Uta nini? Ah, no,
sitaelewa.
Na nini ndio tunasikiza. Nimeanza kupata watu wa Tanzania, so inabidi watu wa Tanzania ni wengi, so inabidi tume nini,
Oho.
tunaunganisha Kiswahili chetu. Unajua Kiswahili chetu wanasemaga Kiswahili kilizaliwa Tanzania, kikapelekwa, kaingia ICU nini Nairobi, ikakufia Uganda, alafu ikazikwa Kongo. Watu wa Kongo, watoto wa Kongo wako na Kiswahili ingine. Hey, Kiswahili ya Kongo bana we, watoto wa Kongo.
Yeah, lakini wewe. So yeah, to be honest, mimi sitakuwa na English session. You guys, mkikuja huku hii Kiswahili ndio tutaongea tu bado. And I think hata nitakuwa nakuja nitajaribu nianze ku make my video kwa Kiswahili. Nitajaribu. Ni ile saa zingine naonaga kuongea kwa Kiswahili it's too much, too tiring.
Too much.
Too tiring, to be honest, it's tiring. Juu unapata jina moja refu.
Vile mi napenda Vile mi napenda, unajua mimi sasa saa yote nimeoa mzungu, naongea kizungu, kila mtu ako kazini ni mzungu, so umechapa kizungu saa yote, so it's so freeing for me kukuja nianze kuongea Kiswahili. Kuna watu wengine watu wanasema, yeah, watu husemaga by the way ati huyu jamaa ako Kayole anatuninia.
No. TikTok ilinisaidia. TikTok
Juu watu, unajua ukiongea watu wadhanigi hata huwezi ongea na mapua.
Alafu kumbe nimesahau, aki watu wasini text kwa TikTok inbox. Mimi acha nikwambie, Kenyan American, so I was so shocked that I saw your message.
Okay. Yeah, no.
I don't know how, but I was so shocked. Mimi hata sijuingi nini juu kuna time nimeflagiwa na TikTok nikitext mtu anything, kama iko na namba haionyeshi, kama ni link haionyeshi. Ilikuwa so hard, so nikaachana na TikTok messages kabisa. So if you just want to reach me, ni text kwa WhatsApp, nitakureply.
Utarespondia. Ah, we
Mi ni baby mzuri kabisa, sinanga maringo.
Ah, simuona bana. Na asante by the way. Thank you so much for taking the time na kusacrifice your time mazee kuninia ukama tupatie ma wisdom kibao. Asante sana. Tuta nini tutapanga nini after, tungoje after hiyo umesema July 1st, hiyo ndio nini hiyo fiscal year ya gava na whatever the new changes zifanyike, tupange at least ukamchapia watu juu hizo mawork visa na nini.
Work visas. Yeah. Venye unaweza kuja Australia ukikuwa kuja kama permanent resident.
No, but thank you.
Eh? Hizi people need to know so that you know watu wafunguke akili.
Manini. Yeah. No, thank you so much by the I appreciate on behalf of everybody ataona hii video mazee, mimi na appreciate sana. Thank you for taking the time na heart yako kupour into the people. I hope watu wangu mazee, endeni mumfollow. Followini Lioness Lizzy mazee, show her some support bana. Watu hawa ni watu wa maana sana. Upatagi watu wengi wako willing kukuja unapatia watu information, alafu pia obviously ameinvest time into kusomea hiyo kitu, kwa sababu hizi ni vitu by the way unachukua time. Story ya immigration hii change every time. So ukikuwa kama hey, lazima ukuwe updated. Anytime mtu anachukuaga time, una review, unasoma, una keep up to date. Ni effort na bana appreciate ingi watu kawa ni watu wa maana sana. So thank you so much, Lizzy. Na mimi
Na pia asante kuniinvite. Mi hata sijui ulinitoa wapi Kenya na America. Nilishtuka mi kwanza hata sikujua ni nani. Juu nimepata two people, there's you and there's another one pia ameni invite kwa YouTube. So you people mlini text the same time, nikashindwa, wait, is this the same person?
Yeah.
So kuna mwingine nimerealize is a different person, it's not you. Sijui mumenitoa wapi, sijui na trend huko Stato mbaya mbaya. Hey, mi ni celeb. Wapenzi, nimekuwa celebrity. I told you God.
No, watu wangu wamekuwa wakiniuliza story ya Australia na wakasema, oh, by the way, yeah, kuna dem tulikuanga naye live akasema, ah, Lioness Lizzy is good.
Wow.
Yeah. Nikasema wacha let me reach out because I always love to bring people wa nini wako Wame nini? Wamebobea hiyo sekta.
Hey, kumbe niko ni watu wenye mnatembea huku nje, mkieneza jina yangu in this way, thank you so much. Yeah, asanteni sana pia kwa watu wenye mnakumbuka Lizzy is someone who can help someone somewhere in this line of life. Barikiweni sana.
Kweli, kweli. Sawa sawa. Thank you so much. Thank you so much na enda usalimie watu wengi sana na nini.
I know I have to drive 1 hour kwenda kuwaleta. It's already 6. So tuonaneni.
Haya, sawa sawa. Bye, Lizzy.
Okay, bye.
Haya, okay.
Do I even now leave?
Haya, poa poa. Oh. We wadau, imekuwa hii session imekuwa fiti sana man, imekuwa fiti. Wale watu wa kulearn mmelearn by the way. Mi na appreciatingi sana, na appreciatingi sana watu huchukua time kulearn vitu, kulearn craft yao wana nini, alafu wanakuja hapa kuwa educate bana. Hizo ni areas mimi sijui, siwezi. Mimi mkikuja mnieleze story ya US tutachapiana. Story ya Canada najifundisha. At least I think sahii najua nimenini. So I think nita reach out kwa Lizzy tumalizie hiyo story ya work visa. At least tukuwa tumeguza mazee hizo continents za maana, ndio nini, ndio mjue mazee. Chapa likes mazee, chapa likes, share information na anybody unajua anaweza saidika na history ya shule na nini. Links nitawaekea kwa hii video ikiload. One of the things napenda YouTube bana. Watu wangu wa TikTok, The Kenyan American Home, kama uliingia late, ulihata anything, hii video itakuwa saved kwa channel yangu, The Kenyan American Home bana. So one of the things tumesoma by the way, tumejua ni Australia inaweza kuwa expensive. Na unajua watu wengine huko zile za niko hapa mtu wangu na pesa ni noma, ni noma kwangu. No wonder mimi nakupatiaga options zingine. So kama unaona wewe kipesa hujanini, kuja kwa YouTube yangu, angalia story ya cruise ship jobs bana. Yaani uchape hapo kazi. Angalia story za work from home jobs. Nimekuchapia na kuleteanga watu wanakupatia information, tunakuwekea links. Links zinakuanga kwa description. Sasa hata kwa hii video mtapata links kwa description. Hivyo bana, tumeongea story ya UK, caregiving, UK jobs, UK nini, na nitazidi kuwa nini, nitazidi kuwa nini, nitajaribu niwalete sasa watu wa Canada. Watu wa Canada. Kuna watu wengi by the way wamesaidika na video ya application process ya nini ya Canada. Wale watu sengine watu wanakuboingi. Yaani nimefanya video hapa tu, tulifanya tu live step by step na watembeza through process yote ya kujaza nini Canada visitor visa, lakini bado watu bado wako pale hivyo TikTok wananiambia nipatie connection. Video ziko hapa zinakungoja. Wewe ngoja video TikTok, ngoja nini, lakini video ziko hapa zinakungoja. Hizo ziko, iko hapa, links iko. Ukitaka kuchukua hii video uweke kando, ujijazie, si usilipe agent mtu wangu, especially wa Canada. Mi najua mimi content yangu iko geared towards Hustler Nation. No wonder mimi nataka niwashughulikie juu najua mtu wangu pesa bana ni ngori, pesa ni ngori. Nakasoka ko pesa ni ngori mtu wangu, no wonder nakuninia. Hiyo do save ujiwekee kwa mfuko. Ile kitu mimi naomba tu ni likes mazee, patie likes, share information na anybody else anaweza saidika. Yeah man. Na ni hivyo bana, ni hivyo bana. Ni kusaidiana, ni kusaidiana. Mimi by the way nasemaga, mimi wacha ndafanya yangu, ndatenda wema niende zangu. Hii information hopefully imesaidia watu tayari na hivyo tu. So usikuwe mselfish bana. Ukiona hii video na unajua mtu, unajua rafiki, unajua kuzo, unajua someone atahitaji, share, share, share maze. Ukisikia mtu ana struggle kwenda kuuza shamba kulipa agent wa Canada, man, usiache mtu kama wewe, mwambie usiuze shamba tafadhali. Enda kwa The Kenyan American Home, amekuonyesha kujifanyia. The only thing una need tu ni unakuwa tu ni internet na video iko hapo, itakupeleka hiyo video line by line, inakushow hizo vitu zote, inakushow hizo vitu zote. Na asanteni by the way, asanteni sana kwa support yenu. Usisahau kuacha nini? Usisahau kuacha like, Double tap, double tap watu wa TikTok na nini. Si ni hivyo watu wangu? Na sasa ni saa 8 usiku. Wacha niende nikajiekelee mazee, ndio kesho niamke nini, church. Wale watu walikuwa na maswali za nini, maswali za Canada, tutatackle nini nyingine. So I think up until saa hii vitu mingi by the way nilikuwa watu wangu wa YouTube ndo najua tunaongeaga nao. Na ukitaka mimi kwangu, niko na channel in a Telegram channel. Sisi hapo ukiwa either sana sana watu wa Canada na nini, kama umepata majob offer manini, unataka ku make sure hizo vitu ni legit ama ni fake nini, Telegram kwa kila video nina upload, enda kwa the latest video nime upload, nimekuwekea link ya Telegram. Ukiingia kwa hiyo group, we can ask questions, we can changia kama wewe ni mtu, kama una something ya kuchangia, but ni kugroiana mazee, tunasaidiana tusigongwe na matapeli bana. Matapeli ni wengi, matapeli ni wengi. So I think the upcoming videos ni nilikuwa nachanua wasee Makemboi. So Makemboi wa hapa, wako hapa US, nilikuwa nawachanua kama ulikuja ukagongwa na agent na akakuachanisha, nilikuwa nawachanua na kitu inaitwa T na U visa. Hiyo ni live nitafanya, ni wa show options zenyu. Unaweza ukijua huyo agent ni nani na nini, unaweza file kesi, ureport huyo msee, na ukireport huyo mtu, ufile hiyo case, unaweza pata green card out of hiyo. Unaweza pata green card out of hiyo. Inaitwa T ama U visa. Very important information. The other information ni niko nayo niko na information ya kuchange Canada visitor visa za Canada into, watu wanaangalianga sana sana just work visa. But kuna 7 ways unaweza change visa yako ukienda na visitor visa. Ukienda na visitor visa ya Canada, there are 7 different ways unaweza change visa yako upate permanent residency, uweze kukaa. Very important information. Mi napenda kuchimba, sipendi tu kuambia. Agent hajui the only thing agent anajua ni story na kazi. Na niliwaambia bana, there's an update video nitapost very soon about the latest on mascams ma agents wa Canada wanagongana nayo. So yeah, hiyo video inakuja ya the 7 ways unaweza change visitor visa yako ya Canada into ikusaidie kukaa Canada permanently. Alafu the other process nitafanya, wacha hata niziandike tukiendaga. The other process nitafanya ni nitafanya video ya so U na T visa. Alafu tumeongea story ya 7 ways ya kuchange visitor visa ya Canada. Alafu number three, I will do live ni wa show watu wanataka kuja Canada shule. Niliwashow jinsi ya kujaza nini? Show jinsi ya kujaza visitor visa. The other live nitafanya, nitawashow jinsi ya kujaza student visa, to walk through the process of kujaza student visa ya Canada. Tuongee story ya what you need, unajua statement of purpose, everything you need. To go through process yote, answering question by question by question by question. Na, you know, inakuwaga hapa. By the way, watu wa TikTok, you miss so much. Na kama unakanga TikTok out of stubbornness, let me tell you my friend, wewe mwenyewe ndio unajinini. Me I give you, me nakupatia information free of charge, genuinely. Utapata mzee mwingine anakufanyia information na anakufanyia na lugha unaelewa, lugha ya taifa unaelewa. So ndafanya step by step kujaza nini, kujaza student visa from beginning to the end. Ndakushow vile unaweza create an IRCC account, vile utajaza step by step by step by step mpaka kusubmit. Tuongee story za some of the zile vitu zitafanya upewe visa ama unyimwe student visa. Very important information, mtu wangu, free of charge, free of charge. The only thing tu nataka tu ni nipatie like, nipatie subscription, subscribe kwa channel. That's the only thing naitisha, na time tu kuja hapo usaidike.
Ukuje hapo usaidike. So hiyo ni student visa step by step. Alafu the other video, the other live I'm still iko kwa process ni live ya watu wa US. Na watu, unajua watu wa US nimewaabandon sana. Nimeenda sana hizo nini zingine, but unajua home base ni US, na watu wa US msininie sana, by the way. So kitu nimekuwa nikiulizwa sana juu nimefanya process ya kujaza step by step visitor visa step by step, nitafanya ya student visa. Nimefanya step by step DS260, kujijazia DS260, watu walishinda green card. Nitafanya step by step DS160. DS160 ni watu wanajaza nini za non immigrant visa. Tuongee especially B1 B2. Tutakuwa tunaangalia B1 B2, vile B1 B2 unakuja conference ama B1 B2 unakuja kutravel. So that's the other video, kwa sababu najua one of the reasons why pia watu nyimwa visa za US ni kwa sababu ya nini, DS160 imejazwa incorrectly. So niwachapia hapo mtu wangu, free of charge, bila agent, information galore. Nakwambia content ni mingi mtu wangu, content ni mingi. Wewe kaa tu hapo TikTok uniniage. Mi TikTok, by the way, kama ujui TikTok, TikTok hauwezi weka a lot of information. TikTok hizi video nikishare, nikionyesha links, ukiweka TikTok wanaku nini, wanakutumia community nini, community hizo wanakuban na nini. Sawa. So number 5 ni I know I owe you guys EB2 application. Beshte yangu namhunt sana, alikuwa ameenda UK, nangoja kusikia atarudi lini. So process ya EB2 bado tutachapa. EB2 watu wajui EB2 ni kitu inaitwa National Interest Waiver, National Interest Waiver, a very unique nini. Alafu after that tunaweza ongea story za H1, H1, EB3, so story za H visa, alafu story ya EB3. Yeah, after hapo ona nini na number 7 kuna ingine inaitwa seasonal jobs za US. So tutakuwa tunarudi nini sana sana, nitakuwa narudi sana sana home base US, niwachapie hiyo. Alafu pia watu wana nini, in the meantime nitakuwa nafanya pia, nimefanya video kadhaa za juu najua mnakuja na mshakuja, watu wamepata visa, mtapata visa anointing, but nawaombeaga sana, by the way, naombeaga sana mna nini, naombeaga sana mpate hizo visa, mkuje mtu wangu, na mkikuja mkuje tukae pamoja, tuna nini, tunachapa content pamoja. So yeah, life ya kunini, ukishaingia hapa US, what do you need to know? Because hizo very important thing. Tuongee stories za credit cards, credit scores, taxes. Do you need to, you don't get, I'm a CPA by the way, by profession. Watu hawajui. Yeah, well, that's the other thing sijaongea about my nini, CPA and accounting. Na najua watu wamekuwa wakiniuliza sana, ndawaambia about accounting, CPA, being a CPA in the US, na what unatoka home, unatoka home mfanya CPAK whatever, mfanya BCom, unakuja hapa. Mi nilikuwa hivyo, nilifanya BCom University of Nairobi, majored in accounting, nikakuja hapa nikafanya masters. Ndawashow process yote if you want to be a CPA in the US, nini hiyo, yeah, na kuendelea kuwachanua mtu wangu. Alafu pia one of the things inachanganyanga watu wakikuja US ni US tax system. That's actually my specialty, ni taxes. I do so many things, but taxes is my thing. Taxes is my thing. Ye bana, na hivyo hivyo tu tunaendelea tukiwachanua. Otherwise content kwa hii page mtu wangu ni mingi. Content kwa hii page ni mingi na hatumalizi anytime soon, anytime soon. So kuwa locked, finya notification bell, utakuwa notified every time nina upload video. Otherwise watu wangu si ni hivyo. Najua kuna maswali mingi zime come through, lakini wacheni Wacheni niende nijiekelee tafadhali. Wacheni niende nijiekelee tafadhali. Otherwise watu wangu, si ni hivyo? Si ni hivyo watu wangu? Imekuwa a very good Brian, nani umetype hiyo swali sana ati if there is a gentleman who is a citizen in the US by green card, can he file petition for a fiancé in Kenya to come to the US and then divorce with her and later petition for another? Hiyo ni swali, wacha ni bring down hiyo swali by the way. That's a very swali tricky. Usiulize hiyo swali by the way, but you cannot petition for K1 visa ukiwa green card holder. You have to be a US citizen kupetition kuleta mtu hapa na K1 fiancé visa. So hauwezi fanya hivyo. Alafu pia be very careful what you type. Be very careful what you type online, kwa sababu one of the things wanaitisha siku hizi, wanaitisha social handles ukiapply visas. So na hiyo unajua ukiandika swali kaa hiyo unaweka intention ya kunini, ni kama unataka kunini, kudanganya, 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 fraud, fraud, fraud. Si ni hivyo watu wangu? I think nimejibu. Green card agencies ni ingia Telegram maze, tutaongea. Ingia Telegram. At least watu wananiambia emails maze, msinitumie emails. Emails sisomagi, woi, watu watuma emails sisomagi emails. Ukitaka poa ingia Telegram. Telegram at least nakaanga nikinini. Instagram pia msiingie. Wacha tukae, wacha tuweke nini moja ndio maswali zote zikuwe directed hapo. At least tusaidiane hapo hivyo. Ukiingia hiyo Telegram group, by the way, strictly tunaongeaga stories za opportunities za kukuja. Usikuje kuleta manini. Ati hiyo link ya Telegram ilikataa, haikatai. Kama ulijaribu link ya TikTok ndio ilikataa. Kama ulijaribu link ya TikTok ndio ilikataa. Actually wacha nikuwekee link ya Telegram hapa kwa chat, hapa kwa chat. Ukienda kwa the latest video, the latest video, twende ya electric bikes, electric bikes. Alafu ndakuwekea hiyo Telegram link. I think umetumia, ukitumia ya TikTok haifanyagi, but ukitumia hapa itafanya. Haya, ndio hiyo link nimekuwekea hapo mdau. Finya hapo uingie group. Please say something about colleges with 100% scholarships. Siku ingine mtu wangu, siku ingine mtu wangu. Mimi nilikuja hapa na 100% scholarship. But hizo sana sana zinapatikanaga ukifanya masters, post nini, postgraduate, graduate, unless unakuja kufanya sports, either unafanya American football, basketball, nini hizo. Usitaje my agents bana, mimi sipendi agents. Hiyo link iko hapa kwa YouTube. Sasa niwaambie watu wa TikTok, huwezi pata hiyo link kwa sababu hata TikTok haipendi links, haipendi namba, haipendi nini. Huwezi weka link kwa TikTok. Na hiyo link ya Telegram iko hapo kwa TikTok, ndio watu wana complain sana ifanye. So yeah, TikTok ni mzuri ya fun nini, watu wa chai ni fun sana hizo nini, watu wa keyboard warrior, lakini in terms of communication inakuwa ngumu. Aya wadau, ni hivyo bana. Mbarikiweni sana mpaka mshangae mazee, na God awa bless. Naombea mazee. Wale wamekuja kwa Couch TV, nini, church leo hapa. I think nafaa niweke benediction. Yeah. Mungu awabariki mazee. God awabariki from going in and coming out. God abariki house zenyu, awa expand, awabariki mazee. Ile akumeet at your point of need mazee. Kama ni kitu umekuwa ukiombea sana, mi natuma mazee a super, super nini, super special prayer, ifunguke, ifunguke. Whatever imefungia blessing yako ifunguke leo in the name of Jesus mazee. Kama ulilogin hapa hivi na umeniona leo, umenisupport leo, God akubless man. God akubless, akufungulia milango Floodgates of heaven zifunguke, zireign in your life. Na mbarikiwe sana mazee. Na usi give up. Kama umekuwa hapa mazee, life imekuwa ngori, don't give up man. Don't give up. Shikilia hapo, shikilia hapo man. Video leo ilikuwa, if anything leo kitu tumeona ni God ni mso, God ni mso in terms of kama Lizzy alininia hivyo na umeona mahali sahii amefika, God ni mso, usi give up, usi give up. Wadau, watu wangu, ni aje? Si ni hivyo? Eh? Na Kamenyuria, eh? Fiti man, fiti man, fiti man.